Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutazungumza inshallah kuhusu saum yaumi Ashura, funga ya siku ya Ashura. Tutaelezea baadhi ya vipengele ambavyo ni muhimu na dalili mbalimbali ya kuthibiti funga hii. Ndugu zangu Waislamu, siku ya Ashura ni siku gani? Ni al-yawm al-ashir, ni siku ya 10 min shahri al-Muharram ala ra'i jamhur al-ulama wa huwa sahih. Ni mwezi wa Muharram ambao tunao sasa katika rai ya kundi kubwa la wenye ilmu, na ndiyo kauli iliyoko sahihi kabisa. Siku hii ya Ashura ambayo ni mwezi 10 ilikuwa ni siku tasumuhu Quraishu fi jahiliya, walikuwa wakifunga siku hii Makureishi wakati wa jahiliya, enzi za ujahiliya, kabla kuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akifunga siku hiyo wakati wa jahiliya vile vile, lakini baada ya kwenda Madina al-Munawwara samahu, akaifunga vile vile, wa amara an-nasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu waifunge siku hii. Lakini ilipofaradhishwa Ramadhani, Ramadhani ilipofaradhisha, kana huwa alfaridha, ilikuwa ni fardhi hiyo, yani funga ilikuwa ndio fardhi. Waturika yaumu Ashura, siku ya Ashura ikaachwa bila kufungwa. Faman shaa samahu, atakayetaka atafunga na yule ambaye hataki hafungi. Lakini fi siyamihi, katika funga yake hii yaumu Ashura, thawabun adhimun wa ajrun jazilu, kuna thawabu kemkem na fadhila kubwa kabisa. Miongoni mwa fadhila hizo na thawabu hizo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema yukaffiru dhunuba 5 sanawati, inafuta madhambi miaka 5. Pale aliposema man sama yauma Ashura, atakayefunga siku ya Ashura, kana kafaratan, itakuwa ni kifutio, kafara inafutia madhambi li 60 shahra, miezi 60. Isitoshe, wa itqa 10 raqabati mu'minat, na atakuwa kama kaacha huru waumini 10 katika familia ya Nabii Ismaili alayhi salam. Ndugu zangu Waislamu, siku hii ya Ashura ni siku ambayo kwa ufupi inazungumza kuhusu tokeo la kuokolewa na kuepushwa mtume wetu Nabii Musa alayhi salam na vitimbi na vituko vya Firauna na jeshi lake. Kwa hivyo kutokana hivyo, ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona hawa Mayahudi wanafunga na wanaitukuza, akataka vile vile yeye mukhalafatahum, kwenda nao kinyume na kuwapinga, bisiyami yaumi Tasua, ili mtu aweze kufunga siku ya 9 maashura, pamoja na siku ya 10. Kwa hivyo akaamrisha kwamba watu wafunge mwezi 9 ambayo ni kesho, kisha vile vile ufunge mwezi 10. Waqala, kisha akasema La in bakaitu ila qabil la asumanna at-tasi', ningekuwa nimebakia mpaka mwakani ningefunga hii mwezi 9. Lakini mpokezi anasema lam yati al-am, haukuja huo mwaka almuqbil unaokuja mbeleni, hata tuufia Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka akafariki mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hivyo ndivyo ilivyokuwa hali, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweza kutuamrisha kwamba tuende nao kinyume katika funga hii, iwe sisi tufunge kabla ya siku moja kabla yake. Lakini wenye ilmu wakaleta utaratibu na aina za funga hii, wakasema almartabatu lula, yani sehemu ya kwanza unaweza ukafunga siku ya mwezi 10 tu, yote imethibiti. Na vile vile unaweza ukafunga tasi wal ashir, 9 na 10. Na vile vile unaweza ukafunga atasi wal ashir wal hadi ashara, unaweza ukafunga mwezi 9, naweza ukafunga mwezi 10 na vile vile 11. Lakini kama tulivyosema, bora zaidi ya kufunga ni kufunga mwezi 9 na mwezi 10. Ama kufunga mwezi 11, ru'ya imepokewa lakini haikuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi marfu' iliyopokelewa moja kwa moja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni kwa ufupi tu kuhusu funga ya Ashura, na usikose insha Allah tuwe pamoja katika kusamehewa makosa ya miaka 5. Wallahu a'lamu wa ahkam.